Jana tulisema tutaachilia upako wa kibabe, na ule upako wa kibabe utafukuza wanani? Wapangaji. Sema amen.
Amen.
Jioni ya leo tutapiga show ya kibabe.
Wow.
Jioni ya leo tutapiga show ya kibabe.
Ya kibabe.
Jana tulikuwa tunasalimia mkutano.
Sawa.
Jana tulikuwa tunasalimia Mlengasi.
Ndio.
Jana tulikuwa tunatambulisha huduma.
Ndio.
Lakini leo tunaanza kazi. Mwambie mwenzako kazi ni leo.
Leme. Kazi ni leo.
Mwambie mwenzako kazi ni leo.
Kazi ni leo.
Mwambie mwenzako kazi ni leo.
Kazi ni leo.
Tunamhubiri Yesu tunayemjua, Yesu mwenye nguvu na uwezo wote. Sema amen. Wangapi wanaamini Yesu ana nguvu? Wote mnakubali hilo? Wote mnakubali? Wote. Yesu anaweza kuukausha huu mti sasa hivi. Nani anakataa? Nani anakataa? Hayupo anayekataa, si ndio? Mpe Yesu makofi. Ikiwa anaweza kukausha, anaweza kuotesha pia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, sikiliza. Kuna kisa kimoja cha mtoto amewahi kulelewa na nyani.
Ehe.
Unajua, sikiliza, kuna watu hawajui kama watu wanaibiwa.
Hey. Naam. Hey.
Kuna watu hawajui kama kuna vitu vinaibiwa.
Ndio.
Kuna watu hawajui kama hela zinaibiwa.
Hey.
Kuna watu hawajui kama biashara inaibiwa.
Kumbe.
Kuna watu hawajui kama watoto wanaibiwa. Kuna watu hawajui kama masomo ya watoto wanaibiwa. Sikiliza nikwambie, kuna watu pia wana uwezo wa kuja kama hili wakafanya mambo yao, lakini alipo Yesu, usisahau, usahau, haitawezekana.
Piga kelele sema amen.
Ukisikia mwanaume Yesu ametua sehemu, huwa hachezewi.
Ehe. Hey.
Ukisikia mwanaume ametua sehemu, huwa hakuna mbishi, hakuna cha mchawi, hakuna cha jini, hakuna cha pepo, hakuna cha ruhani.
Now. Yes. Hey. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumemthibitisha huyu Yesu.
Yes.
Somea kitabu cha Luka sura ya 19, usome mstari wa kwanza nenda hadi wa 3.
Luka 19, Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo.
Biblia inasema, na akapita katikati yake, tazama, palikuwa na mtu jina lake
Zakayo mkubwa, mmoja katika watoza ushuru,
Zakayo. Oh, ni mtu mmoja mkubwa na mtu mmoja wa ajabu katika watoza ushuru.
naye ni tajiri.
Huyu ni bosi na ni tajiri.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu.
Huyu bwana anataka kumwona Yesu ni wa namna gani?
Ni mtu wa namna gani?
Umetaka kujua Yesu ni nani wa namna gani? Unataka kujua jioni ya leo Yesu niliyembeba ni wa namna gani?
Amen.
Unataka kujua Yesu niliyekuja naye ni wa namna gani?
Amen.
Yesu wangu ni mkubwa mkubwa. Yesu wangu ni mnene mnene.
Amen.
Yesu wangu anaponya kansa.
Amen. Yes.
Yesu wangu anaokoa.
Amen.
Yesu wangu anazuia wachawi.
Amen.
Yesu wangu anatoa majini.
Amen.
Yesu wangu anatoa mizimu. Na jioni ya leo tutapiga show ya kibabe.
Amen. Yes. Wewe.
Nimesikia kuna watu wamekuja wanagawa baskeli, mimi nitagawa upako.
Amen. Jamani, tuulize upako wa kinini?
Nitaachilia upako, utaenda ufanye biashara.
Wa kibabe. Yes.
Nitaachilia upako wa kupata watoto.
Amen. Amen.
Nitaachilia upako wa kulima mashamba, nayo ukastawi kwa jina la Yesu hai.
Amen. Amen.
Yule mama ambaye ameniambia jana, kila mwisho wa mwezi ukifika, watoto wake wote watatu wanaishiwa damu. Nikamwambia jana, tangu baada ya maombi haya hautasikia damu inaisha kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Amen.
Bashaka, sikiliza, kama yuko hapa aandike, mtoto wake akiishiwa damu, haki ya Mungu anipige kutoka Kigoma, nitakuja na nitamwongezea damu mwenyewe
Yes. Mm. Yeah. Yeah. Hey. Ndio. Amen. Ya kwako.
ya kwangu, ya kwangu.
Pigie Yesu makofi.
Bashaka iribosa, na damu ya Yesu itamtakasa, na damu ya Yesu imetenda kazi, hakuna kuishiwa damu.
Amen. Yes. Amen.
Oh, ninasema kwa mamlaka. Haleluya!
Amen.
Sikiliza, sikiliza, kitu kimoja utakachotoka nacho kwenye mkutano huu Ni upako wa kibabe. Ni upako wa kibabe.
Wa kibabe.
Upako wa kibabe unazidi baskeli, unazidi mchele, unazidi mpunga, unazidi chipsi, unazidi pesa, unazidi madaraka. Ni upako ukiwa nao kila mahali unatoboa.
Amen. Unazidi hadi mayai.
Unatoboa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuja kufanya mkutano hapa miaka miwili iliyopita, nikatangaza vita. Asubuhi wakati tunaondoka, wakajipanga, wakatega madawa yao. Ninawapa salamu, ole wenu mrudie tena.
Amen. Zimewafikia. Piga kelele, sema amen.
Hii ngoma ni nzito.
Hey.
Hii ngoma haivunji mayai visa barabarani. Hii ngoma itavunjwa mayai visa barabarani. Na kila atakayejidai utamsikia kwa jina la Yesu hai.
Hey.
Sikiliza, na ili ujue kwamba kuna upako wa kibabe, tunapiga mkutano mpaka Jumapili. Nikimaliza mkutano utaona mvua kutoka juu itashuka ithibitishe hili neno.
Amen. Amen. We note it.
Write that.
Yes.
Weandika.
Yes.
Jumatatu utamwona Mungu atajibu, ataachilia mvua kuthibitisha hili neno kwa jina la Yesu hai.
Piga kelele, sema amen.
Na ukiona hayo ujue Mungu yuko kazini. Sina mashaka na Mungu wangu, sina mashaka na huyu Yesu, sina mashaka na hili jina la Yesu, sina mashaka na huyu Bwana.
Amen. Amen.
Ninamwamini, nimemsikia amenituma, ameniambia ukiacha kuhubiri Injili utapofuka macho.
Yes. Eh. Eh. Eh.
Mimi sitaki kupofuka macho.
Eh.
Nimemsikia Yesu ananiambia siku ukiacha Injili unapofua macho, sitakuwa kipofu, nitaishi.
Ndio. Eh.
Ili nikwambie ukweli, unamhitaji Yesu.
Amen. Amen.
Niambie. Niambie. Kuna kitu nataka niwaambie Watanzania.
Ndio.
Ikawaje? Msomaji wangu Luka 19.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu.
Alikuwa anatafuta amwone Yesu.
Kumwona Yesu ni mtu wa namna gani?
Kwamba huyu Yesu ni mtu wa namna gani?
Asiweze
Lakini hakuweza kumwona kwa sababu ya umati wa watu ulimkinga.
kwa sababu ya umati wa watu. Maana ni mfupi wa kimo.
Kwa maana huyu Zakayo alikuwa mfupi wa kimo.
Wa kimo.
Pengine sijui alikuwa anatembea hivi, mimi sijui, lakini alikuwa mfupi wa kimo.
Wa kimo.
Hakumwona Yesu. Sikiliza, leo tutakusaidia kumwona Yesu.
Ndio. Amen.